Sasa tuelekee Mombasa ambapo wafanyabiashara katika soko la Kongowea wanalalamikia ukosefu wa vyoo pamoja na hali duni ya mabomba ya kupitisha maji taka. Ni hali ambayo wanahofia itawaletea magonjwa. Mwandishi wetu Francis Mtalaki yuko katika soko hilo la Kongowea na sasa tunaungana naye moja kwa moja tupashe hali ikoje ya afya katika soko la Kongowea.
Na kulingana na baadhi ya wafanyabiashara na wachuuzi katika soko hili la Kongowea, soko ambalo ndio la pili kubwa zaidi humu nchini, nasema kwamba uchafu uliokithiri pamoja na hali ya mazingira katika sehemu hii ni ya kutilia shaka, manake wana vyoo vitatu tu na wakiweza kukadiria idadi yao ni kwamba wapo zaidi ya 15,000. Nipo na mwenyekiti wao, tueleze labda hili tatizo la choo linawatatiza vipi?
Kwa hakika katika soko letu moja kwa moja nikienda kusema kweli tunakuanga na shida ya vyoo vyetu, na ninaamini ya kwamba moja kwa moja huyu ndugu yetu Bwana Hama atakapoenda
Labda linawatatiza vipi?
Yeah. Inatutatiza kwa ajili ya management inakuanga na taushishi, lakini ninaamini wakati atakuwa kiongozi hii shida itaishia hii institute yetu.
Labda mami njoo hapa alafu tuambie wewe, labda nyinyi kama mama mmeathirika kivipi?
Asante sana. Majina yangu kamili ni Veronica Wachira, katibu mkuu katika hili soko la Kongowea. Kile kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba tunaathirika kama wafanyabiashara kwa sababu tunalipa pesa nyingi ambazo hazitoshani na zile huduma ambazo tunapata kutoka kwa serikali. Kitu kimoja ambacho ningeomba serikali sahihi ni kwamba hili soko liko na vijana wetu, vijana ambao wamesoma na hawakupata kazi katika hizo maofisi, tukaishia kuja nao sokoni kama wazazi wao. Kwa hivyo ni nafasi nzuri ya serikali ya kaunti waweze kuangalia hawa vijana. Na pia kwa upande wa wafanyi biashara ni kwamba tumeathirika kabisa katika biashara zetu na hili janga la corona. Kwa hivyo ombi langu lingekuwa ni serikali ya kaunti iweze kutuangalia kama wafanyibiashara angalau na kutupatia waiver katika zile pesa ambazo watu tunawalipa kila wakati.
Labda upande wako suluhu ni ipi hususan katika masuala ya taka?
Kulingana na matatizo ambayo nimeyasikia hapa Kongowea, soko ya Kongowea ni matatizo mengi sana. Inaonekana kwamba hawa watu wa Kongowea, sisi watu wa Kongowea tunalipa ushuru mkubwa sana. Kila vitu vikiletwa hapa tunalipishwa ushuru wa cess. Kila tukikaa hapa tunalipishwa ushuru, na zile huduma ambazo zinatakiwa zifanywe hazifanywi. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa, nimewayasikiza matatizo yao, wamenielezea matatizo mengi sana. Kuna takataka haziondolewi, kuna vyoo ni kidogo, kuna cess wanalipa zaidi, Kongowea soko inavuja maji, kwa hivyo stalls ni kidogo. Yani matatizo yao ni mingi, na nimewaahidi kwamba lazima tuangalie na tufuatilizie, tuhakikishe kwamba haya matatizo yametatuliwa kwa njia yoyote itakayowezekana.
Asante sana. Naam, nisemi kutoka sehemu kutoka kwa wafanyabiashara pamoja na baadhi ya viongozi kutoka serikali ya kaunti wakisema kwamba watawenda kuhakikisha kwamba wameweza kutafuta suluhu ya haraka hususan kuhusiana na swala hili la uhaba wa choo na uchafu.